Ukiachana maisha ya mjini mjini, kuflex, kuoneshana nani ana nini, mimi nina nini, mimi nina hiki, eh. Kuna maisha kama haya ambayo uko tu shambani, just enjoying nature, just enjoying, just being yourself. Hakuna haja ya pressure, sijui naonekanaje, sijui nimevaaje. And you can just be yourself and this is the best feeling and I prefer kuwa shambani most of time kwa sababu pia napata a lot of ideas, yani najua zaidi, najua napata ma idea kibao, ma business idea, manini, yani najua vitu vingi kuhusu mimi, najua kwenye maisha yangu kuna hiki na hiki, hivi niendeleze hivi, yani kuna utulivu fulani hivi wa akili ambao unaupata ukiwa shambani. So make sure, yani sio shambani tu, hata sehemu ukiwa tu peke yako, no music, no internet, no makelele ya social media, no chochote, yani ni wewe tu na yourself and you can just pata a lot of ideas ambazo zitakusaidia kwenye maisha, na pia utajijua mwenyewe ni nani, utajijua zaidi, yani utagundua vitu vingi sana, alafu inakuwa kama vile reset, yani una reset, unajua kama ku restart simu, sasa ndio restart, ku restart akili. So hivyo I'm just out here somewhere in Tanzania away from social media noise.